Leo hii kwa majina naitwa Mike Makarina. Nashukuru kunitembelea. Leo hatuna siasa mbaya. Si tunaombea baba Raila apate ile kazi kwa sababu anafaa apate. Na nataka kuambia Wakenya, Raila kupata kazi ni mimi nimepata. Raila ameenda Kenya 10 round na kuzunguka Kenya 10 round ukipigania watu si kazi mchezo. Raila anatumia ndege zake, Raila anatumia mafuta yake, mara mingi Raila ndiye ananunulia watu lunch. Kwa hivyo ile pesa huyu mzee ametumia na ile kazi amewahi pata Kenya ni kuwa MP na kuwa wakati alikuwa alipata nusu mkate hii nini walipata na Kibaki. Kwa hivyo Raila kupata ile kazi, hata kuomba kiti ya MCA Kenya, mnajua ile pesa mtu hutumia. Kwa hivyo sisi kama watu wale wanaamini Raila, nafurahia sana aombe ile kazi. Watu wengi wanauliza Raila akienda opposition itakuwa aje? Kwani sisi si tuko? Lakini saa hii kwa saa hii tunasema kila mtu afanye kazi. Na nataka leo hii kuambia Gachagua asanti kwa sababu ya ile maongeo uliongea kusema upate baraka kwa Uhuru. Mimi hiyo ndio nahisi kukuambia kama deputy president, hakuna mtu akupendi. Ile inatokanga kwa mdomo yako ndio tulikuwa tunakataa. Saa hii umerudi ile njia, tunasema asanti, enda shikana na mzee akupee baraka, Uhuru akupee baraka, usunguke Kenya. Ndio kama mimi mtu wa opposition nikikukosoa unasikiza. Na nakuomba usisikanize Mount Kenya peke yake, zunguka Kenya, toka Kenya, enda Rwanda, enda Ethiopia, enda hata Amerika. Wewe ni deputy president, ujijenge, ndio Wakenya wote wafurahie, ndio kila mtu afurahie. Enda Mombasa, hiyo maongeo umeanza itoke ikiwa hiyo maongeo na iwe maongeo yenye inashikaniza Wakenya na inashikaniza watu wote. Ndio kwa sababu tunasema watu wakiwa pamoja, dunia iko pamoja. Na sisi tutafurahia kama watu wa opposition, kama mimi saa hii nakusifu kama kiongozi, kwa sababu maongeo yako ya juzi, ukiendelea hivyo Kenya itasonga mbele. Na ninafurahia wale wanajua mimi leo niko na furaha kusikia hata wale wako kwa serikali wameanza kuomba tuwe pamoja. Juu tusipokuwa pamoja hakuna kazi tutafanya. Lakini nataka kuwaambia hata hii mambo ya pombe, hakuna mtu anafurahia watoto kama wanafariki leo, watu wanakufa leo juu ya pombe. Lakini kufunga vilabu hiyo sio kazi. Hamjachukua decision mzuri. Kuna njia ya kufunga vilabu. Kilabu huwezi enda ufunge bure. Unaweza enda pale ulize chief, hata assistant chief, unamuuliza ili yule anauza pombe haramu ni nani, unapewa list. Unashika wale. Vile vilabu vingine inafanya kazi mzuri, inaendelea. Tusiharibu Mount Kenya kwa sababu ya siasa ndogo ndogo. Na kitu ingine ile naomba, wale watu wote wanashikwa siku hizi ni askari. Ukienda hapa kwa nini wale watu wote wako ndani, hakuna mtu mkubwa yoyote. Wale wameiba mabilioni ako ndani. Wale wako ndani ni askari. Unapata askari ndiye anashika askari mwenzake, ndio ako kwa anti corruption. Sasa kama asubuhi tunasikia wale wameshikwa juu ya pombe ni askari. Hata wewe DC, hata wewe OCPD, wakati unashika askari unafikiri ni picha gani unaonyesha community? Kwa sababu wewe Gachagua, wewe ni deputy president na ulikuwa askari. Kuna idara nataka usikilie kwa makini. Siku ile mtacontrol idara ya polisi, kuwe na heshima, mjipie heshima yenu, mjue security itarudi vizuri, mjue hata hii mambo ya pombe itaisha. Lakini kama mnadhirita ni askari na ndio unatuma, unamwambia kwa kambi kusiwe na kantini yao ya kupumzika, wakirudi kukunywa pombe huku nje wanaanza kuuana. Ndio unasikia amepiga watu marisasi, ndio amekutana na mwizi, wamekaa na yeye wanakunywa na yeye hata acha kukunywa. Na hata wewe unajua kuna, hata mimi kuna watu wale unajua hawezi acha pombe. Kwa hivyo tuseme pombe haramu iko na njia ya kuifuata, na pombe ile ya haki watu wakunywe pombe. Wacheni kuambia watu wasikunywe pombe bwana. Hatuwezi tosea kwa kanisa sisi zote. Wale wanakunywa pombe watu wakunywe pombe zao. Wale hawakunywi wacheni kutulazimisha. Ile mambo mko naye State House, msituletee huku nje. Kaeni naye huko State House. Huku nje mambo ni tofauti. Saa hii mmezunguka, nataka kuwakosoa. Umetuambia dola imeenda chini, hakuna dola imeenda chini. Hii ndio Christmas ya China.
Hii ndio kufunga mwaka kwa Wachina. Kama hawafanyi kazi dola, na kama dola imeenda chini, mbona kwa mifuko ya watu hatuna pesa? Kwa hivyo serikali nayo isikae kama opposition. Wacha si tu opposition tukosoe. Serikali iache kujikosoa na serikali iache kujidanganya. Mkiongea kitu mnasimama naye. Kama sasa nasimama na Gachagua, tunaomba asunguke kabisa, akileta hiyo uwiano, asikanize watu. Akisimama anakaa kama Kibaki, ukisimama unakaa kama Uhuru. Na leo hii usiongee hii, kesho uongee hii. Ukiongea tofauti sisi tunapinga. Kwa sababu nataka kuambia wale watu wako kwa serikali, MP wetu au Silevi, mkienda mpitize sisi watu wetu waitizwe pesa, hakuna mtu atakubali. Namba 2, hii Citizen kulipa mtu anaambiwa shule utakuwa unalipa kwa shule yako mtoto utakuwa unamlipia kwa hii Citizen. Kuna mama yule analima kwa shule analipia mtoto school fees. Kuna mama yule upikia walimu analipa naye school fees. Kuna yule mama huwa analima anapeleka tumarawe yake analipa school fees. Kuna mtu hata hajui hii Citizen hajawahi shika simu, atakuja alipe na hii Citizen wapi? Kwa hivyo naomba rais, mambo ingine uliza mwananchi wa kawaida before ulize hao MP wetu, juu wengi ni makofi wanakupigia. Mimi nitakuwa nakosoa mahali mnafanya mzuri kama hiyo ya Gachagua leo nampigia makofi kusema ushikane na baba yetu Uhuru, umsalimie, akupee baraka, na sisi tunakungoja. Akisha kupea baraka tunakungoja, lakini tunakupea miezi 6. Ukishindwa kufanya hivyo miezi 6, tutaleta mwingine. Kuna majenero hapo wengi. Si ati Mount Kenya imeisha kwa sababu hatuna mtu. Watu wako ni kunyamaza. Lakini ukifanya vizuri, nilikusoma roho yako si mbaya, sura yako ndio watu wanaona, hawajui roho najua ni nzuri. Roho yako si kama vile sura iko. Sura yako ni mbaya kabisa, lakini roho ni nzuri. Sunga sana usije ukakosea tena. Tuko nyuma yako, tunakupea uzunguke, si hapa Kenya, enda Rwanda, enda Ethiopia, enda kila pahali. Usikae hapa Kenya peke yake. Kwa sababu tunaona Nyanza. Sisi tunapewa loan huku. Wale wao wanapewa pesa ya kumaliza ndeni. Na natakanga hapo kwa sababu watu wetu hawaelewangi. Ile pesa sisi tunapewa, wale wanapewa, wanalipiwa ndeni, sisi tunapewa ndeni. Ndio unapata wa vijana wetu wengi wanarudi kwa pombe. Si ati ni kupenda kwetu, sisi tuko na maloni, wale wanapewa for free. Kwa hivyo tunaomba tushikane pamoja, tukae nyuma ya mtu mmoja tuweze kufaulu, na tutafaulu tukiwa pamoja. Na nyinyi askari mupendane, mwache kuwa nyinyi ndio mnawekana pengu mbele ya watu, mutaisha. Mimi nawatetea mpate ka kitu, lakini ile nawatetea ni kama nyinyi wenyewe mnataka kujiharibia. Asanteni, Mungu atubariki.